Mungu wangu.
Kwa mtoto mnampeleka wapi?
Shem, ngoja kidogo.
Nini sasa?
Naomba tuongee mara moja.
Kwa kaa basi sababu.
Tuongee mara moja.
Vipi?
Shem bwana, mwache aende. Yule unaona hali ya mtoto pale ashazidiwa. Yule ni mtu mzima Masela, anaweza kwenda peke yake hospitali.
Bwana, mimi nimpeleke mtoto hospitali ujue. Unanichanganya.
Si tutasimamisha usafiri mwingine, si tuchukue bajaji tuwafate, wacha wao watangulie. Hivi si unaona hali ya mwanao? Hivi unampenda huyo mtoto kweli?
Masela, nendeni.
Sasa na wewe mbona una panic wakati nishakwambia yuko na mama yake?
Sasa wewe unataka mimi nisipanic afu mtoto wangu anaumwa? Ah, bajaji hiyo sasa. Simamisha. Nini?
Hivi kwanza sasa hivi saa ngapi? Muda wenyewe ushaenda. Alafu nimekwambia yule ni mtu mzima. Hivi unahisi yule ampendi mwanae? Mpaka sasa hivi watakuwa washafika huko hospitali. Kwa baby, sikia nikwambie kitu. Sisi acha turudi tu nyumbani.
Mbona mmechelewa?
Lakini mganga, mimi ninapoishi ni mbali sana kutoka hapa. Alafu mtoto babake alimpeleka hospitali. Maana nimechelewa, naomba unisaidie tafadhali.
Huu ni ujinga unaoleta. Kumbuka, ulikuwa huna uwezo wa kuzaa na sisi ndo tukakupatia huyo mtoto. Halafu unahangaika hangaika eti hutaki baba yake ajue. Kwa nini unakuwa mjinga hivi?
Nisamehe.
Nini? Mmeitibua mizimu. Sina cha kuwasaidia. Kwa muda huu sina chochote cha kuwasaidia. Hivi labda nikuulize, mkuu alikupa muda gani huo umefika hapa?
Mganga, mimi sina, yani sina neno lingine la kukwambia zaidi ya kukuomba unisaidie. Nakuomba, nampenda sana mtoto wangu.
Kwa kukusaidia. Kwa kukusaidia tu. Sele. Sele.
Sele.
Mama, hapa wapi?
Sawa. Nyamaza. Tunaondoka sasa hivi, sawa baba? Sawa.
Mama Sele, hizi dawa nilizotoa ni kwa ajili ya kumsaidia tu, sio kumaliza tatizo.
Sawa mganga.
Nimempoozesha. Utaendelea kuona vitu vidogo vidogo vya ajabu.
Sawa, asante mganga, nashukuru. Mungu akubariki. Twende. Mwanangu wewe. Vipi? Unajisikiaje?
Kwani mama, nikuulize swali. Hivi pale si kwa mganga tulikuwa tunafanya nini?
Sikiza nikwambie mwanangu Sele. Naomba usiwahi kuongea ili kwa mtu yoyote yule. Hicho, yaani usiwahi kumwambia mtu yoyote na kuomba. Ni story ndefu sana, lakini ipo siku nitakwambia, sawa?
Kwani mama naumwa? Maana nilikuwa nakuona unaombaomba sana kusaidia.
Kama nilivyokuambia mwanangu, ni story ndefu. Ipo siku utaelewa. Na kuahidi ipo siku nitakwambia. Sawa?
Sawa mama. Mimi sitomwambia mtu yoyote. Ila naomba uniambie tu. Kwani pale ulikuwa unaomba akusaidie nini?
Mwanangu, kwani hausikii njaa? Najua unasikia njaa, si ndio?
Kumbe hamjaenda hospitali. Kumbe hamjaenda hospitali, nishajua kila kitu. Subiri.
Steve, nakuomba njoo.
Mwenye shida umfuata mganga. Nifate mganga. Nifate tena mganga.
Yaani wewe sijui unakuaje? Alafu kwani unaongea hivyo lakini?
Mbona wasiwasi? Umesikia nini?
Nikuulize wewe umesikia nini?
Hapo umefuata nini? Shida nini?
Steve, niambie kweli umesikia nini?
Sijasikia kitu chochote. Mimi sijasikia kitu.
Hebu njoo, mimi sinaongea na wewe, sinakuuliza.
Nini?
Umesikia nini Steve? Ah, niambie umesikia nini?
Hebu nipe hela mimi nikae nayo. Si unajua mimi sina haka. Nipe hela mimi nikae nayo.
Steve, nikisikia kwa mtu yoyote Steve. Nikisikia popote.
Ninyamazishe sasa, lete 20,000 nisiseme sehemu yote. Nipe.
20,000?
Una shilingi ngapi?
20,000 mimi natoa wapi?
Una shilingi ngapi?
Steve, nikisikia nakupa hela. Steve.
Encha kaliko tuli. Ah?
Shika.
Umetoka kwa mga? Ah, hiyo hailipi bwana.
Sasa mimi hela natoa wapi?
Ah, biashara ndo hailipi hiyo bwana. Ongeza tu.
Steve, mimi nataishika hii hapa, mbona hii inakutosha kabisa?
2,000 ni nyamanzishe.
Sasa ulikuwa unayo?
2,000. Sijui.
Steve, nakuomba yani.
Mimi najichota, mimi naenda kuchota maji hapo kwa dazeti bwana.
Usije ukamwambia mtu yoyote, nakuomba. Yaani huyu kashajua. Sijui hata kama kutakuwa na usalama. Sasa mwanangu, hapa twende tu kwa Aunti Kidawa. Kwa sababu kama mwanzo alirudi zake nyumbani atakuwa tu amepika. Twende maana nina njaa. Na wewe si una njaa mwanangu?
Eh.
Twende tu kwa tuwezi kukosa chakula.
Chukua maji kwanza ushushe pressure. Kunywa maji. Yaani naona kabisa you are not okay. Hauko hapa kabisa. Kunywa maji. Kila kitu kitakuwa sawa. Mimi si nishakwambia yule yuko na mamake jamani. Yaani ukichanganyikiwa hivyo unanifanya mimi nichanganyikiwe zaidi. Au unanifanya mimi nijisikiaje labda. Kwa sababu kumbuka mimi ni mwanamke wako pia. Yaani mimi nitaona kama unamjali sana yule mwanamke wako. Naomba nikusaidie maji. Unajisikiaje sasa hivi?
Niko sawa tu.
Uko poa? Basi usijali baby. As long as uko na mimi kila kitu kitakuwa sawa. Alafu kama nilivyokuambia awali, yule ni mama yake. Alafu siku zote wa mama ndo wanajua matatizo ya watoto zaidi. Sio kwamba nimefanya makusudi kukataa uende kule hospitali, hapana. Nilitaka na wewe urelax. Wewe utafute pesa. Umhudumie wewe mwanamke wako, umhudumie mwanao, unihudumie na mimi pia jamani. Hata muda wa kupumzika usipate. Eti jamani.
Unajua nini mpenzi wangu? Yaani mimi kwanza najivunia hicho tu kwako kwa sababu unafanya muda wote nakuwa na amani. Sasa wewe kama ndo mtuliza wa hisia zangu na kila kitu changu. Nini mimi niweke kasoro yoyote? Niko sawa tu kabisa.
Kweli?
Kabisa.
Mimi nafurahi kusikia hivyo bibi wangu. Alafu yani kinachonipa furaha zaidi ni jinsi ambavyo unanijali kuliko hata huyo mkeo. Yaani naona kama yule kaekwa ndani tu, mimi najiona ndo main. Hapo tu ndo napokupendeaga. Ila baby, sikia, si unaona mimi nilivyorudi joto, jua kali, uchovu, imebidi nikajimwagie maji kwanza. Kwa hiyo mimi naomba ukajimwagie tu na wewe maji kidogo refresh. Yaani nahisi kujimwagia maji utakuwa sawa zaidi. Au unaonaje?
Sawa mpenzi wangu, ila nimesahau kitu kimoja. Umependeza sana. Umependeza sana.
Asante.
Kidawa!
Si mke Hivyo hivyo, naomba utulie hivyo hivyo. Kwa sababu hajui kama wewe uko hapa wala hajui kama mimi nimerudi. Si unanielewa?
Kidawa. Njoo na wewe ugonge sasa jamani, mimi kiuno kinaniuma. Njoo ugonge.
Auntie. Auntie.
Mwanamke vipi jamani? Yaani aka mwanamke kama kachawi nakwambia. Yaani kila nikiwa na wewe lazima aje.
Auntie, njoo tufungulie basi.
Au labda katoka. Hebu twende tu nyumbani. Twende tukajipikia chakula chetu wenyewe tule. Twende. Tukasonge zetu ugali nyumbani kwetu tule. Twende.
Auntie Kidawa.
Twende Sele. Twende nyumbani. Twende tu. Kwa labda ametoka, akirudi atanipigia.
Hivi mama, kwa nini mdogo mgongea Auntie Kidawa kutoka wafu alikuwa ndani?
Kidawa? Jamani, si tumegonga wote pale, hamna hata mtu mmoja.
Auntie Kidawa yupo ndani, tena yupo na baba.
Sele mwanangu, njaa eh? Sasa babako na Auntie Kidawa kwanza ungejua wale ni paka na panya, hawapatani hata kidogo. Kwanza babako mwenyewe tu hapendi niwe na urafiki na Auntie Kidawa. Leo babako akae na Auntie Kidawa, sio kweli. Njaa inakusumbua mwanangu.
Mama, mimi nimemwona Auntie Kidawa, tena alikuwa anamkataza baba asitoke nje.
Ha. Unajua nini mwanangu, mimi nakuelewa, uko sawa. Sawa. Twende nyumbani.
Ona cheka haya.
Twende ukale.
Hivi baba mle ndani alikuwa anafanya nini? Na mbona tulivyokuwa tunagonga kuja kutufungulia? Kuna nini kinachoendelea?
Sele. Sele. Vipi, mbona unashtuka? Uko sawa? Unaendeleaje? Endeleaje?
Mimi mbona niko sawa tu baba.
Uko sawa kabisa? Alikupeleka hospitali gani?
Ungejua. Yaani umesikia? Huyo dogo wamekuja